Ali Mchuchuli ni mkazi wa hapa. Nimelima kule bondeni tangu mwezi wa tatu, tukafurika kwa mvua nyingi. Nikahamia hapa juu, fika hapa mvua nyingi zimenyesha, nyumba ikavunjwa, choo kimeshavunjwa pale. Pata nyumba ya hapa kujisaidia ya muda tu, lakini hali imekuwa ngumu zaidi.
Mmeletewa chakula hichi, labda pengine uongozi wa Masjidi Manyema umewaletea hizi tuseme ni vyakula.
Vyakula.
Pengine labda wewe kama wewe unawaambieje uongozi wa Manyema waliofanya jitihada hizi mpaka kuwafikishia nyewe huduma hizi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya Manyema. Nimeona pale bango limeandikwa Masjid Manyema kutoka Dar es Salaam, Kariakoo Dar es Salaam. Yaani alhamdulillah zaidi, nashukuru tena, nashukuru kuliko ni misaada ambayo ingine tumepata. Alhamdulillah tunashukuru vile vile, lakini tunaona tunasema alhamdulillah zaidi. Na Mwenyezi Mungu aibariki, ajalie neema.
Kaka, kuna la kuongeza?
Asante sana, shukrani.
Falahu walahu ajrun kabiru. Anasema Mwenyezi Mungu ni yupi mwenye kumpa Mwenyezi Mungu amemkopesha audha amana yake amwekee, ni yule mwenye kutoa kitu akampa mtu mwenzie. Basi Masjidi Manyema imetogea sisi kitu. Mwenyezi Mungu ailipe mara kumi mara kumi kwa kila moja. Alhamdulillah.
Mimi Idi Musa Makope,
Unatokea wapi hapa? Ni maeneo gani hapa?
Chumbi C.
Babu, uongozi wa Masjidi Manyema ukishirikiana na wadau wamejitolea kuwaletea sadaka hii.
Ndio.
Wewe kama mkazi wa hapa Chumbi umeipokeaje?
Sinipokea kama hivi leo watoto wangu wajukuu zangu watakula kushiba, nashukuru.
Ndio.
Nashukuru kwa imani iliyofanyika na Mungu awasaidie. Wawe na imani hiyo na kuendelea tena.
Pengine labda siku za nyuma za hivi karibuni kulitokea mafuriko hapa. Wewe kama mkazi wa hapa Chumbi, yamekuasili vipi hayo mafuriko yaliyotokea hapa?
Mimi imeniasiri heka zangu mbili zote zimekwenda na vyakula nilipanda.
Ndio. Kwa hiyo vyakula vyote vimeharibika.
Imeharibika sina. Kama Mama Samia anajua jina langu anisaidie tu.
Sawa sawa. Pengine sasa kuna wadau ambao wana uwezo wa kujitolea kunapotokea maafa kama haya. Wewe ushauri wako au wito wako kwa hao wadau unawaambia nini?
Tunawatolea shukurani tu wanaotusaidia. Maana msaada huu umeanza toka na 62 Kambarage Nyerere alituletea maji, yalikaa kutoka 62 yalikaa miezi 6. Tukawa tumeogelea ogelea hivyo katika Rufiji ilikuwa pamba lingi sana 62, pengine walikuja hata wafungwa magereza kuja kutusaidia kuvuna pamba.
Basi tukushukuru mzee wangu. Nenda kapumzike, watoto wapate ulitaka kusema kitu eh?
Maana nataka kusema kitu, mimi nikose hata mboga. Sinakuwa mimi babu yenu, nitafutieni mboga nikanunua na mboga mimi.
Basi sawa.